Hello, hello, saseni, how are you ni? Hey, it's been a minute, si ndio? Mimi ni wenyu tu, ni ule ule tu. And nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa watu wangu ambaye bado mko kwa my YouTube channel. You people are amazing, you people are wonderful. Si mubarikiwe sana. Yani nina walombotof, eh? Na warombotof sana. And nilikuwa Kenya and I'm so glad at least nimesikia kajoto kidogo na pia nikaweza kushuku hata tunywele twa Kenya. Na nataka kuona tunywele twa Kenya, eh? Tunywele twa Kenya, eh? Na nikatengeneza makucha. Kama unataka kutengeneza makucha unaenda kwa, nitawatumia, hajanilipa ndio ni muadvertise, so you know. So but anyway, nawapenda sana. Nimeona kuna watu wengi sana mumeniulizia na mimi nasema mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana sana sana. Mi najua kuna wengine ambao wamesema ati nimeisha ndio maana sikuja online. By the way, mimi sijaisha. Content ni nyingi sana. Actually, I was in Kenya for 7 good days, only one week. Na wakati nimekuwa pale nimekuwa na shughuli mingi sana. I wanted to meet different people and I could not do that because 7 days ni very kidogo. Na wakati nimerudi like on from Friday morning nimekuwa kazi kazi kazi. Hata saizi mahali mnaniona kuanzia leo mtakuwa mkiniona maeneo tofauti maeneo tofauti pale na pale, and I thank God for that. And niliwaambia kwa my last video nikawaambia wenye wanataka kushuka mshuke, na mimi naona by the way kuna watu walishuka na wengine wakapanda. By the way, I had 21,500 and 506. So wakati waliagizwa na some analysis ambao wana analyze, yani imagine I am the teacher but they kill, I'm the teacher but they want to kill the teacher, their student. It will never happen. You know, that one will never happen. Mimi ndio teacher. Mimi ndio teacher wenyu. Sasa mnaweza mkauaje nini? Mkauaje mwalimu? Na nyinyi ni student na bado mjakomara. Mna Wakongo wanasemaga kukomara. So mimi nawawishia mambo tu mazuri. Na ndio ninasema YouTube yangu ilikuwa na 21,506 na nikaona watu walishuka tu kwa hiyo wakati, na nikakuja nikatoa video kama mbili hivi na nikasema wenye wanashuka mshuke na wenye wanabaki wabaki. Hawa analysis, kuna mwingine alisema kwamba nina kiburi. Sio kiburi, kwa sababu unajua you know when God anoint you for something, usiwahi nini, yani ona tu ni kama yani kawaida, cause you know this thing I'm doing here, I'm doing as a hobby, you know. Na pia kuna watu walisema kwamba mimi ninajipakanisha nini na nini. Kama saizi niko natural, hakuna hata makeup hata mahali, si kwa uso, si kwa wapi, niko natural. Mi mwenyewe hata mafuta ya kujipakanisha hata sijui ni mafuta gani hiyo ya kujipakanisha, you know. Na mi naweza waambia mimi niko kama my dad. My dad he's yeye ni white, eh? Na pia anakuwa na macho ya blue. Hebu nisikie. Alafu niwaambie watu wa kujipakanisha, mnaona huku huku kwa hizi vitu hizi viungo hivi, mtu yoyote ambaye anajipakanisha mtamuona akiwa na nini inaitagwa aje, na black, atakuwa black huku, atakuwa black huku na hapa hivi. Lakini mimi mkiniona kala yangu yote ni moja, kala yangu yote ni moja, hakuna nini. Pia mtu wa kujipakanisha pia mtaona baka huku atakuwa mtu nini, mtu black black something like that, but me I'm naturally. Lakini ni vizuri, mimi napenda pia nini hizo inaitwa compliment zenyu.
So mi napenda sana and watu wangu mi nawapenda sana. So saizi nimeona watu wa kwanza hata ndio wameanza kupanda, na mimi kuanzia leo ninawacommand, inaitaka kucommand, ninawaamuru katika jina la Yesu, ninawaamuru katika jina la Yesu muanze kupanda, mupande kama electricity kila siku, kila siku watu wawe wanapanda kama 200, 200, kama 200. Sasa mkuwe na traffic hivi. Wenye mliambiwa mshuke, sasa shikaneni, muanze kukuja ni kama mumetumwa Sayuni. Mkuja kama ni kama mumetumwa Sayuni, eh? By the way, watu wangu nawapenda sana. Na kuanzia leo wenye walidhania nimeisha, me I believe in God Almighty. Unaona? Na mimi niliwaambia hata kama mliambiwa mimi ni mchawi na mimi ni muuaji, juu hizo mambo zote zilikuwa huko. And I thank God at least nimerefresh, nimeenda kwa holiday, nimerefresh, I feel so good. And mimi ni mtu ambaye sijawahi hata kuku mimi siwezi nikachinja, mimi siwezi nikachinja hata kuku. I never do that. Na pia mimi sijai hata loga mtu. Mi naonaga watu wakifanya hizo mambo, but I also believe in God 100% that there is power in the blood, there is power in the name of Jesus. So siwezi nikafanya vitu zingine na huku nafanya vitu zingine kumtaja nini. Mi nampenda Mungu 100%. So nyinyi kama mnadanganywa na shetani, mnaambiwa hey, si unikuja uniloge, hey, si ukuja utumanie watu waniue. No, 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 I cannot do that. I will never do that. So na ndio unaonaga niko very emotional nikiona watu ambao wanapitia mambo mengi, huwa ninakuwaga very emotional sana, and that is not good. Tunafaa kuishi na amani sisi wote, si ndio? Na pia ningeweza kuambia content by the way ni nyingi sana. You know I am a teacher. You know I am a teacher of analysis za YouTubers, not YouTube nini za ma politics ama I am a teacher. Wenye ambao wanawaambia mshuke, they are student, you know? So kuanzia leo sasa ninaomba sasa mupande. Mliambiwa mshuke, sasa naomba mupande, eh? Muende mkipanda, mupande, mupande, mupande. Hii mwaka kama hatutafikisha 100,000, tufikishe 50,000. Okay? Mnaongea na MK Malaika, mama analyzer mwenyewe. Na Malaika akiongea anakuwaga ameongea kutoka kwa Mungu. So kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ninawalombo tough sana. Nimesema tu nitoe kaka video, niko kwa break, niko kwa job, kuna baridi huku. Na mnajua kwanza vile nimetoka pale Kenya, nimetoka Kenya na unajua Kenya kulikuwa na joto, yani nilikuwa na sweat. Nilikuwa na sweat sana, but I enjoyed. And pia nichukue hii opportunity ni thank my sister Susan. Susan, you are amazing. At least nikikuja Kenya huwa unanishika nini mkono, tunatembea na wewe, at least unaniprotect, nasikia nikiwa sawa, nasikiaga nikiwa nyumbani. Si ubarikiwe sana Susi. Yani nakupenda na kurombo tof sana mwana wetu, Ngai akurathime. And that is by the way my biological sister. Niliwaambia mimi niko na 12 sibling, actually 12 brothers and sister, but the one that I talk most with is my sister Susan. Manake amekuwa pale kwangu, yani amekuwa na mimi hata wakati wa mashida, hata wakati wa kurejectiwa, kamekuwa na mimi. Susan, God si akubless sana, naendelee kukuprotect, naendelee kukua pamoja nawe. Actually I miss you na kumisi tena, yani nikikuja Kenya ninamisi hapa kwangu, nikirudi hapa Norway sahi sasa tena namisi watu Kenya, yani namisi watu Kenya mpaka nasikia kulia. Nasikia kulia. Anyway, na warombo top, si mkuwe na siku njema. Nitawatolea tu video. Niko na mambo mengi sana, mambo mengi sana. We, poleni guys hapo. Aka kameisha moto.
Poleni sana, lakini mi najua si mambo mengi ambayo mtayapoteza hapo hivyo. Ninasema tu nina walombo tof na my sister Susan, naomba ubarikiwe sana kwa kunishika always ugeni nikiingia kwetu nyumbani, na pia mafani wangu wote, nyinyi ni watu wa maana sana, nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu ambaye siwezi taka yani mkosane ama tukosane, unajua juu niliwaambia hii mwaka ni mwaka wa kusema ukweli na si wa kusema tu ukweli, ni mwaka yani kila mtu afungue, hata kama ni kitu chochote unaweza fungua, iwe kama ni business ama kitu ambacho kanaweza kukusaidia kwa maisha, ni muhimu sana. Na pia nikawaambia mambo ya YouTube, pia YouTube huwa inalipa kama mtu anaweza fungua YouTube just hakuna mtu anatokaga hapa hivi akienda hivi, ni pole pole tu, yani step by step, step by step. And if yani mimi si mtu expert kwa hiyo njia, ila mi najua ukifungua Mungu atakulead. Cause hata mimi hii YouTube yangu wakati nilifunguliwa na Rin Ngugi, thank you so much Rin Ngugi. I know I am supposed to meet you as well. But akinifungulia yani aliniambia now start doing something and then now here I am. Si niko hapa, si ndio? Niko hapa. Nilianzia na zero and then now I have over 20,000 na kuanzia leo vile naongea hivi, ninaomba muende mpande hivi, yani kwa kila siku, kwa kila wiki muwe munaenda munaruka 1000, munaruka 1000, 1000. Hii mwaka lazima tufikishe 100,000 ama 50,000. Hiyo ni kutabiri, nimetabiri na niliwaambia mi am a spiritual woman, na vitu nyingi nikiongea mimi huwa siongei nilopokwe, huwa ninaongea kwa upendo na pia ninaongeaga ili tuweze kusaidiana na tukue watu wazuri, si ndio? Si nina warombo tofu basi, si ndio? Wachani niweke hii microphone kwa moto juu nitaanza sasa kuwaletea kitu kidogo kidogo, si ndio? Barikiweni sana. Chao chao.